Tukisalia maeneo ya magharibi, wakazi wa Makunga, eneo bunge la Navakholo katika kaunti ya Kakamega, wameachwa vinywa wazi baada ya kundi la watu wasiojulikana kufika eneo hilo na kubomoa jumba moja la kifahari wakidai kuwa na idhini ya mahakama. Wakazi hao wanasema kundi la watu 12 waliojihami na silaha butu walifika katika shamba la Joseph Muluka mwendo wa saa 12 alfajiri wakiwa na tingatinga na kuanza kubomoa nyumba yake. Wanasema chanzo chake ni mzozo wa ardhi ya familia.
Kufika 6 ndio na wanaingia hapa, wananiuliza, wewe ndio unakaa hapa, tumekuja kazi. Nikamwambia kazi gani? Hiyo kazi ni kazi gani? Nikamwambia tunakuja kubomoa hii nyumba. Sasa na manyundo na mapanga na nini, watu karibu 20 na mtu mmoja singefaulu.
Juzi kumekuwa na survey wakipima pima shamba, tukakosa kujua mwenye nyumba anahama ama nini, lakini katika uharibifu tulijua la kwamba si kuhama.
Wamebomoa nyumba. Hii nyumba inachukua kitu karibu milioni 4. Ile choo pale wamebomoa.
Lakini kama ni sheria, hao wabomoaji hao watu wa bulldozer wangekuja na maskari. Inaonekana hii haikuwa court order.
Msitukia tu mpaka saa hii tutaonako neno lolote kutoka kwa afisa ya polisi ama kwa mtu yoyote.